Anakuwepo ambaye roho ya kinabii inaingia ndani yake. Sogea nabii wa Bwana. Huyu tumesema ni mtume, si ndio? Almost ni kwamba wote sisi ni mitume, sawa eh? Ni mitume, lakini sasa anatokea mtu anatumwa, roho ya kitume, apostolos anaitwa, yani anayetumwa, anawekewa ile roho ya kitume, anatumwa kwenda kuanzisha huduma mahali ambapo huduma ya Bwana haijaanza. Huyo nani huyu? Mwinjilisti. Mwinjilisti naye akachukuliwa, hiyo ni ofisi. Mungu akasema lazima iwepo ofisi ya wainjilisti. Akaweka roho ya kiinjilisti ndani ya mtu, akasema sasa wewe utaenda kukusanya watu huko na kuwahubiria habari njema zitazo amani kwa watu wote. Sogea pale, mwinjilisti. Huyu ni nani? Mwalimu. Roho ya hiyo ikashuka tena, akapatikana mwalimu ambaye sasa mwalimu atawafundisha watu ambao wameshakusana na mwinjilisti, wako chini ya mchungaji. Mchungaji kwa wako chini ya mchungaji, yupo mwalimu atakayefundisha watu hao, yule pale. Tuwapigie makofi. Sogea hapo mtumishi. Pale chini amesema kwenye ile sura ile amesema hawa wamewekwa ili kuwakamilisha watakatifu hata huduma ya Kristo itendeke. Kuwakamilisha watakatifu. Naona swali, watakatifu ni watu gani? Wako wapi? Ni ninyi, si ndio? Kumbe ninyi mnatakiwa mkamilishwe na hii ofisi. Haleluya. Yaani mnatakiwa mkamilishwe na hii ofisi ili huduma ya Kristo itendeke. Maana huduma ya injili ipate kwenda, lazima ninyi nyote mkamilishwe ili muingie vitani. Ndio maana nikasema ninyi you are armor bearer, yaani nyie ni wabeba silaha wote. Tunaingia vitani wote, hamna cha mchungaji, hamna cha mwinjilisti, hamna cha nani, tunaingia wote vitani, maana wote tumekamilishwa. Si ningesema ameni ya nguvu. Mwende watumishi wa Bwana, tuwapigie makofi.